Najua nakuchelewesha mume wangu, lakini kuna taarifa muhimu kidogo nataka tuongee.
Haina shida, haina shida.
Maana ukai kusema hela kula napunguza.
Bwana, unaposema hivyo kula unapunguza.
Mm.
Anikumbusha sokoni. Unajua sokoni pale sasa hivi ushuru wamepandisha.
We.
Ushuru wameupandisha sasa hivi ushuru kila meza ni shilingi 3,000 3,000.
Kwa siku.
Kwa siku. Kwa hiyo ina maana sasa hivi soko linaingiza kweli kweli hela.
Ni kweli sema. Sasa kuhusu swala la shemeji yako
Ndio. Nani shemeji yangu Cleopatra? Mimi ni Kelo Cleo.
Cleopatra,
Ngoja mimi majina ya kizungu mimi siyawezi.
usije ukatoa meno bure tukayokota chini.
Ni sasa na jina la baba yako Antoine, si Antoine.
Anzuani. Sasa wewe unataka kuleta sekenene, unaleta utani kwa wakwe.
Kweli na neno. Uache.
Cleopatra
Ndio.
kule tayari kashaachia chumba, kashapangisha. Kwa hiyo ujio wake ule rasmi wa kuja hapa tayari.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa sio vizuri kwamba aje tu vupue ushtukie tu kafika.
Na kwa ushuzi.
Kwa hiyo ndio hivyo mume wangu, nikaona nisifanye tu vitu bila kukushirikisha, ikiwa wewe kama kiongozi wa hapa, kama mume wangu, habibi.
Naam, naam. Kichwa, unapozungumzia kichwa, kichwa kina kazi kuu nyingi sana. Kichwa kinazungusha familia, yani namaanisha kichwa cha familia. Kichwa cha familia kina kazi kubwa nyingi sana. Mke wangu, kama ulikuwa ufahamu, kwa sisi tuliosoma fizikia, kuna kitu kinaitwa effort. Alafu kuna kitu kinaitwa load. Effort ni nguvu, load ni mzigo. Lakini sasa load bila effort hawezi akaenda, na effort bila load hawezi kubebwa.
Ni vitu viwili vinategemeana.
Vitu vinategemeana. Sasa ulichokisema wewe, ulikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi wewe binafsi, lakini ukasema hapana, mimi nina mume, nina kichwa, iko kichwa cha familia, nina uwezo wa kukiambia jambo lolote kikaafiki au kisiafiki.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi shemeji yangu Cleopatra siwezi kumbishia hata chembe. Nakumbuka hapa katikati ashakunipigia simu, shemeji, na jambo hili hili hili. Nikamwambia shemeji, uko sawa, toka huko uje ukae huko, kwa sababu unajua sasa hivi mama alivyofariki kabaki peke yake. Ile nyumba wakati mwingine anaweza akazunguka akashangaa mama anamuona yuko chooni.
Ni kweli, ni kweli.
Umeona? Anaweza akazunguka akashangaa mama anamuona yuko sebuleni, kumbe mama amefariki. Ni ile tu hali ya upweke, mazoea.
Mazoea.
Kwa mazoea ni mabaya, mazoea ni haramu. Na nilichoshukuru zaidi umenishirikisha mke wangu. Mimi sikupingi, nakupa geko. Eko 100%. Very thank you. Mungu akubariki.
Kwa sababu kule mimi vyumba vyangu nimepangisha.
Ndio.
Kwa hiyo nilichoona kizuri na cha muhimu nikamwambia na yeye chumba chake apangishe, ili hata akija huku atapata visenti viwili vitatu vya kumsaidia kwenye maisha yake.
Apangishe. Yule shemeji yangu bwana, anaweza kushangaa eti vitu muhimu vya kike kike akaniomba. Mimi shemeji, si mwenzio hivi na hivi. Hayo ni matusi, sisi watu wa pwani matusi hayo.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo mume wangu, kama umeniafiki ina maana mimi nitampa go ahead afanye kitu anachotakiwa kukifanya.
We mkaribishe. Mkaribishe, mwambie shemeji yako kafunguka kwa moyo mmoja. Amekukaribisha, na wewe cha msingi mpe kile chumba cha kati.
Hata usijali mume wangu.
Kwa sababu shemeji yangu mimi namjua ni muoga. Ukimpa chumba hichi hapa cha mlangoni hichi sio kizuri.
Kila siku atakuwa anaweweseka huko.
Anaweweseka, mpe kile chumba cha kati kile.
Sawa.
Cha kati kile kina feni.
Sawa.
Na mlango wake ni wa chuma.
Na unapomjua shemeji yako Bishololo kinamfaa.
Kinamfaa. Kuna nyimbo inafanya ngongo liko mlango wa chuma ukifungua hauna huruma.
Mimi sijakuelewa hapo.
Unampa mlango ule, mlango wa chuma.
Wenye makelele kankoliko.
Ule wa chuma. Kongo liko. Kwa akitoka usiku tunajua.
Basi limeisha hilo.
Nashukuru mke wangu. Mimi wacha niende sokoni.
Sawa mume wangu.
Amina, amina. Aya, thank you.
Kila la heri.
Very thank you.
Mungu akutangulie baba chanja.
Nitangulie na wewe pia.
Ila njiani huko kuwa makini.
Niko makini sana. Na hela nimeacha. Haina shida.
Ukiacha hela ndo natakiwa usiwe makini.
Ukiacha hela unakuwa usiwe makini. Lakini ukiwa na hela unakuwa makini kwa sababu unaweza ukatongoza na mtu yeyote. Lakini Mungu anakuambia, ukiwa na hela muda mwingi, ukiwa na hela unatembea nayo kwenye pochi. Unaweza kushangaa mtu anakusimamisha, kaka samahani.
Unahisi ananifurahisha hayo naongea. Kazi njema.
Niambie mdogo wangu.
Safi dadangu, za kwako?
Safi.
Nikumisi?
Yaani mimi nilikuwa natamani lini atahamia, lini atahamia.
Acha tu dadangu, maana mambo si unajua ya hapa na hapa, hapa na hapa.
Kwa kweli si. Ila ujio wako umenipa faraja kubwa sana.
Eti mwenyewe nimefarijika.
Sana. Shoga yangu, ila kuna tatizo linanisumbua.
Tatizo gani tena dada?
Kuhusu shemeji.
Kevin?
Ndio.
Jamani, nini tena shida?
Hivyo mpaka tuzeeke, mpaka tujifie, tusishuhudie ndoa yenu.
Dada jamani, sana mapema. Ujue mimi na yule tuna mipango mingi. Afu pia namuamini.
Hivi unawajua wanaume vizuri? Tuulize sisi dada zako. Mwanaume anakuchezea we, akikuchoka we tena ufai. Anaona mwingine barabarani ndugu yangu.
Hapana dada. Tuna malengo makubwa. Mimi na yeye tutafika mbali.
Sasa mimi ili furaha yangu itimie, ninachoomba hata aje ajitambulishe, hata kwa barua tu.
Usijali dada, hilo ndo tuko kwenye mpango wa kuleta barua. Kwa hiyo siku sio nyingi atakuja. Kwa hiyo usijali dada.
Da, nitafurahi sana.
Eti dada.
Sana.
Usijali.
Sasa tunakula nini? Maana sielewi leo.
Nikusikilize wewe dada. Mimi tena.
Ah bwana, hem chagua.
Leo najisikia kula wali kuku.
Labda taira.
So niambia mimi nichague.
Kuku taira.
Jamani.
Ndio.
Basi chochote.
Sawa. Mimi naona ndio hivyo, niende tena sokoni sijui au unaenda wewe?
Twende wote.
Wewe tena?
Napenda kutembea.
Haya. Tuongozane.
Nakusikiliza.
Ndio kusalimia mama mdogo.
Alafu baada ya kunisalimia unaondoka.
Siwezi kuondoka hapa, si nyumbani mama mdogo.
Kwa leo ndio umekumbuka kurudi nyumbani? Hivi nikuulize swali moja. Hayo maisha unayoishi wewe umeona maisha sahihi kwako? Ha? Naongea na wewe, kwani mimi naongea na kiziwi jamani? Au?
Sasa mama mdogo mimi naishi maisha gani sasa?
Unaishi maisha gani? Hivi wewe hayo makundi yatakusaidia nini? Eh? Huo uhuni unaofanya hapa mtaani utakusaidia nini wewe? Kwa hiyo unaona la kukaba, kupola, kuleta sifa mbaya hapa ndani, yani hicho ndio ulicholizika wewe, si ndio? Kazi ya gereji tumekupeleka umeshindwa kufanya. Ha, hebu niambie kazi gani unataka kufanya? Utafutie wewe.
Lakini mama mdogo mimi kule gereji nimeenda lakini naona kama sielewi. Maana najitahidi sana kufanya kazi lakini bado ngumu.
Eti bado ngumu. Yaani mtoto wa kiume kabisa ni unaongea mimi nimeenda kufanya kazi bado ngumu. Unataka kazi gani? Tukutafutie kazi ya house boy kwani ukafue nepi za watoto labda. Ndio kazi nyepesi kwako utaiona au?
Sababu mama mdogo mbona mtukana sasa hivi?
Unayoyafanya wewe huko nje ni matusi tosha humu ndani. Wewe nimekutukana wewe?
Sema na gari kuniambia mimi niwe mfanyakazi wa ndani, kwa hiyo mimi sio mwanamke.
Utajua wewe. Kazi za ndani ndio zitakufaa kwa sababu gereji kumekushinda kwa mtoto wa kiume. Unachagua kazi una elimu gani labda? Darasa 7. Mjini hapa unachagua kazi wewe. Eh? Sio unanitumbulia macho.
Lakini mama mdogo mimi sikia mimi kama gereji mimi nitarudi nitaenda kupambana tu hivyo hivyo.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Kuna nafasi hii moja tu sasa hivi. Sitarudia tena kuongea na wewe. Kama maisha yamekushinda, bora urudi kule kwa bibi yako. Huyo ndo anaweza kuvumilia maovu yako, lakini mimi siwezi. Naona unanitusha tu mzigo kwanza. Umeelewa? Mimi sipo tayari kwa ajili ya kubeba hii mizigo. Wewe kama maisha yamekushinda, sema mapema tukupe nauli urejee kule ukacheze na ngedere. Naona hao ndo unawaweza.
Sasa mama mdogo nikafanyaje mjini sasa hivi mishe za mjini hapa.
Eti mishemishe za mjini. Ushawahi kuleta hata 200 ya kula hapa wewe? Mishemishe gani ulioifanya imekupa faida? Ha? Maisha yako yenyewe yanakushinda. Kula kulala bure. Kukaa kukabakaba watu wasiokuwa na hatia, kuumiza watu wasiokuwa na hatia mtaani. Ndio kazi unayoona nyepesi hiyo, ndio umeajiriwa kufanya kazi hiyo wewe. Na hayo makundi nakwambia yatakuponza usipoangalia. Utakuja kuchomwa moto. Yaani hapa mjini wanachoma moto, unaungua pale tunakutazama. Wala hatuja hata kukusaidia. Hata kama tunakujua. Upo. Sasa jiendekeze tu nayo maisha unayoyataka wewe.
Kwa mdogo kwa mshaama kunifukuza tayari.
Hatujakufukuza ila unajifukuza mwenyewe kwa tabia zako chafu. Upo unaondoka. Nakupa nafasi ya mwisho. Usipobadilika mlango uko wazi.
Sawa mama mdogo, nimeshakuelewa.
Wewe sema umenielewa. Nibanie po hivyo hivyo. Unajua maisha ya mjini yalivyobadilika sasa hivi. Maisha ni magumu. Usipoangalia utalelewa na wanaume wenzio.
Yaani mama mdogo naye sio unaambia maneno gani? Sawa baridi.
Shemeji. Nimekuita hapa ni kwa sababu ya kitu kimoja tu. I mean, kwa Kiingereza tunaita tumekuja, this area is very confidential. Confidential area ni kwa ajili ya kuzungumza mambo private tu.
Private gani tena shemeji?
Yes. Unajua shemeji, mimi kuna kitu ambacho nimekiangalia kwenye maisha yangu najiona nimefanya makosa.
Makosa gani?
Makosa makubwa niliyoyafanya ni kumuoa dada yako.
Ha. Dada yangu huyu. Makosa gani?
Dada yako ana vitu ambavyo mimi sivipendi.
Vitu gani?
Dada yako kwanza ni mchoyo, ana huruka ya kichoyo kabisa. Ukimwangalia dada yako ana roho mbaya, ana uchoyo. Ni sasa mimi kwenye maisha yangu mwanamke mchoyo simpendi abadani asilani. Kama ulikuwa hujui ulivyokuja wewe hukukuta manyoya jalalani?
Niliyakuta lakini sikuelewa.
Sasa ukuyakuta kili kuelewa yale manyoya ni kuku tumechinja sisi kwa ajili ya wewe mgeni. Kilichotokea huwezi amini. Eti namwambia bwana Ashilei basi tumpe mgeni hata vipaja viwili. Oh, hata basi hata mguu wa kuku, basi tumpe hata ndonga. Yaani kwa sababu yani kuna vitu vingine unajua mgeni tunamchinjiaga kuku sisi watu wa pwani. Sasa tumekuchinjia kuku eti ile kuku tunamtafuna sisi wenyewe.
Shemeji, mimi hata sikuamini. Sikuamini kabisa. Yaani siwezi nikakuamini.
Tutoke huko sasa, kama hutoniamini mimi nafikiri hizo zilikuwa ni rasharasha. Rasharasha ni kwamba shemeji wewe hapo au mimi. Mimi labda kwa lugha ya Kiingereza sema I'm falling in love with you.
Mimi wewe?
Of course. Unajua tuende mbele turudi nyuma, unajua kuzama kwenye penzi na shemeji yako kwa sisi ambao tuliosomea masuala ya unajimu na nyota tunafahamu kwamba unapo fall in love na shemeji yako hakuna madhara. Ila madhara ni kwa Waswahili sasa wanayapindua.
Mimi hata sikuamini.
Uniamini nini sasa?
Mimi siwezi kuwa na wewe.
Kwa nini?
Wewe ni shemeji yangu, tena dada yangu.
Kwa mimi natembea na bango, yani mtaa mzima wanajua kama wewe ni shemeji yangu.
Hata kama lakini si tunajua tunajuana mimi na wewe. Mimi na wewe tunajuana.
Nisikilize bwana, acha roho ya kimaskini, huo ni umaskini. Umaskini ni kwamba unakaa na kitu mwaka mzima eti kwa sababu mimi ni shemeji yako. Kwa hiyo tukukutana nisikununulie chips kwa sababu shemeji yako.
Chips utaninunulia.
Sasa kwa nini mengine tusifanye?
Mengine yako.
Si hayo ya kuruka ukuta.
Dada akijua.
Labda nikwambie mimi ni bingwa kuhifadhi siri. Mimi nina siri za watu wengi sana. Yaani mimi ukikaa na mimi kuna mtu mmoja anaitwa Mamkondi, nina siri zake nyingi sana. Ingia kuzilopoka hizo, sidhani kama kuna watu watampenda yule bwana. Kuna mtu mmoja anaitwa Saidi Liambange. Huyu nikisema ni siri zake nikikaa nazo niseme nilopoke hapa, sidhani kama kuna mtu atampenda. Acha huyo. Umenipata vizuri? Kuna mtu anaitwa Leila Mbegu. Acha Leila Mbegu. Kuna Kurusumu Mbegu. Acha Kurusumu Mbegu. Kuna Huseni Mzimba. Hao wote nina siri zao. Tena kama ule Mzimba ndio usiseme nina siri zake kibao. Nikisema nzitoe hapa, dunia yote itashangaa, itaanguka, tutabaki tumekufa. So, what next? Just agree me.
Siwezi kukukubalia.
For what?
Siwezi. Nitalazimishaje? Siwezi.
Are you sure?
Yes.
Okay, thank you. We shall meet once again.
Haya, mimi nakupeleka wapi wewe? Mzee mzima na madevu haya. Nakupeleka wapi wewe?
Kwa hiyo unanikataa kwa sababu una mpenzi wako au unanikataa kwa sababu unataka uolewe?
Sikupendi.
Lei.
Oh, niambie.
Kama kawaida mwanangu.
Karibu mwanangu.
Fresh wengine.
Ah, fresh tu mwanangu. Karibu maumuika nini unajua?
Naona sasa unajisup sup nini?
Da, ushaanza tuna habari zako mwanangu wewe.
Mtoto mzee wa pisikali. Pisikali.
Hapo sasa ndo unakuja kuzingua hapo mwanangu. Hapo nazingua. Mimi fiskali wapi na wapi?
Mwenyewe unajifanyia msiri.
Ah, sio kweli bwana. Sio kweli mwanangu. Yaani mimi sio kweli, nikwambie. Sema vipi, mishemishe zikoje?
Fresh mwanangu, sio wewe.
Sio. Alafu kama una jambo mwanangu, yaani sijui unanificha ficha nini mwanangu? Mbona sikuelewi leo wewe bwana.
Unajishuku.
Mimi nakuona mwanangu wewe ukogo hivyo siku zote bwana.
Unajishuku?
Sio kweli basi. Okay, tuendelee mwanangu, niambie. Niambie.
Pale kati pale. Kwa dada yake Ibra bana.
Kafanyaje?
Unajifanya hujui, si ndio?
Ah, sio kama sijui, nieleze kafanyaje?
Unajifanya hujui.
Ah, mwanangu sasa unaanza kuleta mafumbo hapo mwanangu, nazingua hapo.
Kwa hata mimi mwanao unanificha.
Niambie kafanyaje? Mimi nakuficha nini mwanangu? Wewe niambie dada Kibla kafanyaje mwanangu, mbona sikuelewi sasa leo vipi?
Leo ujue mimi nayo mwanangu hivi.
Naelewa mwanangu, ila sasa niambie mwanangu.
Mimi nasikia dada yake leo wewe ndio unamiliki ule mzigo.
Oya, sio kweli. Sio kweli mwanangu, sio kweli.
Unanificha.
Ah, sio nakuficha mwanangu, nakwambia ukweli, yani sio kweli. Sasa mimi namumilikaje yule dogo?
Mwanangu utakuja kufa sasa. Afu watu tunasema sio yeye, sio yeye. Sio yeye, sio yeye.
Yaani mamangu mzazi kwambia mimi sijamuelewa yule dada.
Unajua alompangia pale nani?
Sijui sasa mimi simfuatilii yule sister, mimi namuonaga tu mtaani hizi hi hi hi.
Sasa nikwambia wapi nilipokukuta?
Ah, ushaanza. Umenikuta wapi ushaanza?
Pale chini kwenye midizi hapa. Yaani kabla ukimaliza ile nini ile mto, kuna siku umesimama naye yule demu. Unajua mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa juu hapa dukani kwa kina kwa Mangi pale.
Au labda wewe unafuatilia? Ah, sema sikio nimekumbuka hiyo siku. Alikuwa sijui anataka nifanye nini kwenye simu, sijui simu yake imezingua nini. Unajua mwanangu masuala ya nini ya IT ninavyojua jua yale. Sijui kwa imezingua nini, kamera sijui imefanyaje. Sasa hiyo ndio siku umeniona pale.
Acha hiyo, acha hiyo.
Sasa
Ibra hajakufuata Ibra? Mdogo wake hajakufuata?
mwanangu mbona kama unanichimba sana mwanangu. Ah.
Mdogo wake hajakufuata?
Sasa mdogo wako hujui kama alipofeli alikuja nifuata mimi ushauri, anakuja wewe mwanangu mimi natamani maisha yako sijui nini, nikamwambia mwanangu wewe kaza. Namwambia kaza, nampa ushauri wa kuhusu mambo ya shule mwanangu, hapo nakuja kuniambia mswali
Asa yule pale katumwa na dada yake.
kwamba
Kwani mbona hajanifuata mimi Ibra? Mbona Ibra hajanifuata mimi? Wakati mimi ndo mimi hapa maskani hapa ni mtaani, mimi ndo mtoto wa kuzurura ndo mimi. Kwani hajanifuata mimi?
kwa hiyo hujaelewa kwa nini Ibra kanifuata. Ibra akaja na pigo za mwanangu, unajua nishauri kuhusu maisha, nimefeli hivi na hivi. Nimshauri, si unajua sisi wenzake tushapanda kidogo juu, unaelewa. Kwa hiyo sasa yeye nikawa namshauri vile, yani hatujaongea kitu chochote kuhusu dada yake, tulikuwa tunamuongelea mambo ya shule na nini. Kwa masuala mwanangu ananiambia sijui kama mtuma dada yake, mimi hapo sielewi, sijui kabisa, sijui kuhusu dada yake sielewi.
Kwani ukiniambia mimi unatembea naye wanangu inakuwaje yani mfano? Mimi nitakuchukulia au?
Sasa mwanangu mbona kama unanikazia sasa unanichalazia mwanangu, mimi nishakwambia mimi sitembei naye. Da mwanangu wewe unakuwa na nini?
Na ile nyama siku ya buchani ulipeleka?
Sio mwanangu wewe, kama umeamka na mimi wewe.
Sikiza mgu. Leo je mwanangu. Pale ulitumwa nyumbani kwenu. Nyama kilo hizo mbili ukachukua na kilo moja steki. Ulifika pale juu pale kwenye kona ukamwita Ibra apeleke kwa dadake. Sasa nikwambia dadake ile danga ile.
Sema kweli mwanangu. Mimi nakwambia kitu. Nakwambia kitu mwanangu. Kweli mimi sistaki namuelewa, lakini sasa nipo katika zile, unajua zile, sasa usiseme hivyo mwanangu, kama unaning'onga mwanangu.
Sasa.
Yaani nipo katika zile bado nabembeleza mwanangu, afu dada yake anielewi kinoma yani.
Nipe.
Sio kama mimi ninavyomuelewa, sio kama yeye ananielewa vile. Bado hajanielewa, ila nahisi napenda kukaza kaza hivi ataelewa tu, unajua.
Sasa
Ndio maana sasa sikutaka hili swala liwe kidogo wide, yani nataka nipeleke privacy, unaelewa.
nikutonye. Nikutonye.
Mtonyo tu mwanangu.
Yule dadake. Kazi yule hana huyo. Kazi yake haijulikaniki. Sawa. Kazi yake haijulikaniki. Anatoka, anarudi. Sawa. Ila sema sasa ana kingasti. Anakilea. Kile kibisho kimoja.
Wapi?
Si yule mtoto pale juu na mtoto nani yule pale nani anaitwa? Sema kimetoka chuo, kinatokaga chuo.
Ah, yule nani yule?
Asomi chuo, yule asomi chuo na kageto. Kwa mshikaji pale juu pale geto hilo wako wawili.
Yule dogo fulani hivi muziki muziki pale hivi down. Anaimba miga muziki muziki hivi.
Acha yule.
Wako wawili wanaishi geto hili moja.
Sijamuelewa.
Kwa ule mzee anafaa kuongea Kiingereza sana.
Yule Englishman, si Englishman yule.
Hey, sasa wapangaji wake kuna mmoja kama yani shombe shombe mmoja yani bishosi bisho shombe shombe shombe, ukimkuta na lamba lamba miti ndo anafugwa kingasti na pale. Na chini ya kapeti kwa yule demu ndo anatoa hela anamlipia kodi wale washikaji.
Huyo jamaa sijampata.
Yampata.
Sijampata kabisa, sijampata.
Sasa sio mbaya. Sasa yule demu wako unamtaka yule ndo anamweka kingasti mchizi.
Ya, mwanangu. Sawa.
Na ile nyama uliochukua wewe, ile nyama uliopeleka wewe kapikiwa mshikaji. Mimi nakuchana. Yako mimi friji langu bovu babu. Ila sasa kama unampenda, wewe mpende tu kimaradufu. Ila mwenzako mtani ana kwa buku.
Kwa mwanangu umefly kwenye hizo habari, yani umefly, yani umeje?
Mimi nimekwambia tu. Kwa sababu wewe mwanangu, sio leo kesho mwanangu unaharibikiwa nini afu mimi mtani hamna hoja kunilaumu mwanangu, huja kuwepo hujaona tu nini. Na ila kama nimekuuzi mwanangu nisamehe. Kama nimekuuzi mimi naomba nifanye nini? Nisamehe. Ila mimi nimekuchana tu, wewe demu unamtaka wewe paka. Ana kazi yule. Ana kibarua. Wala kazi yake haijulikaniki, anapendeza, anang'aa, anaishi katika ule mjengo. Wewe ujiulizi. Wewe kama vipi muulize unafanya kazi gani? Atakwambia yuko chuo.
Sawa mwanangu, tumekuelewa. Kwa hiyo unanishauri nini sasa? Unanishaurije?
Hapo jiongeze mwenyewe sasa. Sasa mwanangu uko chuo, mimi niko elimu yangu ya Swahilini tu mshikaji wangu.
Sasa mwanangu namkubali, sasa tufanyaje? Namkubali ndo kama hivyo.
Ah, kweli nimekubali.
Dadangu mimi nimekuja. Kwanza za hapa.
Safi za huko tokako.
Salama.
Wazima huko.
Wazima. Vipi kakaangu yupo?
Ajambo yupo. Juu nyewe huko dadako ajambo.
Dadangu mzima wa afya.
Yeye yuko wapi mbona hajaja?
Alikuwa ameenda sokoni. Si unajua tena yule mama wa nyumbani. Lazima aende sokoni. Nikamwambia nije chapo hapa nikuone.
Karibu umenikuta.
Dadangu, lakini nimekuja na jambo.
Jambo lipi tena?
Shemeji.
Kafanyaje shemeji yako?
Shemeji si ananitaka.
Wewe.
Heli.
Usiniambie. Shemeji yako huyu huyu?
Huyu huyu.
Mume wa dadako.
Mimi mwenyewe nilishangaa.
Jamani. Kaanza lini huo mchezo?
Mimi hata sijui. Nashangaa tu kaniita, ndo akaanza kunitongoza. Akaanza kusema sijui dadangu. Anasema dadangu eti mchoyo.
Tena.
Yaani anamponda dada sasa. Si unajua wanaume walivyo.
Yaani jamani. Kwa hiyo anataka kumwacha dadako tena awe kwako wewe.
Au anataka tumiliki wote.
Hayo tena haya dadako umwambia.
Nitaanzaje kumwambia dada?
Sasa swala kama hilo shemeji yako kalifanya unashindwa kumwambia dadako ili iweje?
Mimi naogopa nisije karibu ndoa ya watu.
Utaharibu vipi? Yule ni dada yako, damu moja, tumbo moja.
Dada hawezi kuamini.
Asiamini vipi wakati ni mdogo wake?
Yaani nianze kutoka hapa niende kumwambia dada, dada shemeji ananitaka kweli?
Unamwambia swala kama hilo mdogo wangu, sio nyamaza kimya.
Mimi naogopa.
Uone kama anataka kuwavunjia heshima. Haya, kama yule ana maradhi, dadako ana maradhi na wewe tena anataka kukupa maradhi.
Si ndo hapo sasa.
Hawa wanaume jamani sio watu.
Na anajua kabisa mimi nakaribia kutolewa mahari.
Haya jamani. Sasa sikia mdogo wangu, mimi ninachokuomba. Labda anaweza kuwa ameongea, labda amekunywa, labda alikuwa na mawazo yake, akaamua tu akutanie.
Dada kwani alikuwa amekunywa?
Subiri mdogo wangu, si unajua wanaume, labda alikuwa anakujaribu. Hebu subiri kwanza, kama atarudia tena kutamka hilo neno, basi wewe mwambie dada yako.
Eti
Usije kwangu, nenda moja kwa moja kwa dada yako. Mwambie dada yako atakavyolichukulia, lakini wewe tayari ushamwambia ukweli. Yaani usimfiche kabisa. Wanaume watu wabaya kabisa, anakaa kutamkia maneno kama hayo.
Mimi mpaka nikashangaa.
Au alikuwa hayuko serious, alikuwa yupo kwenye masiara, maana shemeji yako unavyomjua.
Tena kichochoroni. Bora hata angeniita sijui sehemu nyingine labda baa au wapi.
He. Toba.
Kichochoroni njiani.
Kanuia.
Na alikuwa hajanywa pombe, mchana kweupe jua kali.
Pole.
Asante, nishapoa.
Pole maana mtihani.
Hapa naanza sijui nikamwambie Kevi.
Shoga yangu kama utakuwa ugomvi. Si unajua tena wanaume wenyewe wale. Anaweza akakuhamisha pale tena kwa dadako pale usikalike. Kwa hiyo mdogo wangu wewe vumilia tu.
Fanya kama yani umeyapotezea, umeyapuuza, si unajua tena. Wewe mchumba wako usimwambie chochote shoga yangu, muache. Usimwambie, ukimwambia tena wanaume si unajua. Anaweza kukuhamisha pale kawa shida. Kwa hiyo tulia kwanza uone yeye atarudia tena, akarudia tena basi chukua uamuzi, hata shemeji mwenyewe mwambie. Sawa mdogo wangu?
Sawa, nimepokea ushauri wako.
Pole. Maana mazito tena. Shemeji anataka kula tena familia nzima. Maana itafikia stage ataanza kugongea chumbani. Sana najua chumba unacholala.
Ndio.
Niambie mzee.
Bwana. Mimi nimekuja hapa bwana ndugu yangu. Naona kama kuna mambo mimi siyawezi kabisa unajua. Yaani nashindwa kuelewa kwamba labda ni muda tuna wakati hujafika wa mimi kuvuka hapa nilipo sasa hivi. Unajua naona kama labda haukuwa mpango wa Mungu, yaani kwamba mimi labda nimefeli tu mwenyewe. Kama vitu vimekuwa vigumu sana, alafu vimekuja wakati ambao sio sahihi labda kuja. Unajua mimi naaminigi kwamba Mungu anaweza kukuletea magumu kwenye jambo, lakini huwa lazima akupe namna kuyatatua, si ndio? Lakini mimi naona kama bado, yani sasa sijui labda ni muda na wakati haujafika au ni kwamba tu imetokea ndo kwamba nimeshindwa.
Mimi nafikiri kwamba unajua kila kitu ni uvumilivu. Kila kitu ni subira. Na kama unavyofahamu kwamba subira ni ibada.
Sure.
Kwa hiyo ukiweza kufahamu kwamba subira ni ibada, inakulazimu uwe na subira. Unajua ukitaka vitu kwa pupa kuna faida na kuna hasara. Sasa sisi tunaangalia nini? Faida, hatuangalii hasara. Cha msingi kuwa na subira.
Unajua Johnson sio mgeni wa mambo yanayoendelea. Na hichi kinachotokea sio kipya hata masikioni mwako. Kwa hiyo kama umeweza kufikia hatua ya kuniambia niendelee kuwa na subira, basi mimi ni nani sasa nitaweza kupinga hilo jambo? Maana yake ni kupambana tu na kufanya tu subira, tusubiri labda wakati unaweza ukataradadi mambo yakawa fresh kabisa na maisha mengine yakaendelea. Ila kiukweli sio rahisi, yani sio rahisi kabisa.
Nyagawa, usikate tamaa. Usikate tamaa ndugu yangu. Sisi bado ni vijana. Kwa hiyo unapokata tamaa, hebu fikiria watu wangapi wanakufuata wewe unachokifanya. Haya, leo unakata tamaa, wale watajifunza nini kutokana na wewe unachokifanya? Kwa maana hiyo na wao unawakatisha tamaa, na wao pia wanakatishwa tamaa. Ukijaribu kuwa strong, naamini kila kitu kinawezekana. Wakati bado tupige dua, tumuombe Mwenyezi Mungu, maisha yaendelee, tujitume. Yaani siri kubwa ni kujituma, kupambana, sio kukata tamaa kirahisi rahisi.
Lakini Johnson, we hauoni kama labda juhudi zangu ni kubwa kuliko matokeo unayoyapata?
Mungu ana kusudi rafiki yangu. Mungu ana sababu. Ukiweza kuamini kwamba kila kitu unachokifanya Mwenyezi Mungu anakuona, ni kitu easy sana. Ni kitu easy, very easy. Tulia. Tulia Nyagawa, tulia.
Mimi nakuelewa sana Johnson, sana, kwa sababu mara zote umekuwa pamoja na mimi kwenye mambo ambayo nayoyapitia, na umekuwa ukinipa ushauri ambao unanisaidia kiukweli, nisiwe mnafiki, na itakuwa labda sina shukrani nisipokushukuru kwa hilo pia. Kwa hiyo asante, asante sana, ila mimi natumai hautaweza kunitupa ndugu yako kwenye jambo hili, kwamba lazima ukae kama sasa rafiki, kama ndugu kwenye hili, kwa sababu uzuri unaelewa jinsi lilivyo, tunachokipitia na familia wewe unakiona. Kwa Kwa hiyo hata kama sio msaada wa fedha au labda kitu chochote, haya mawazo yako tu yananisaidia sana. Unajua umeongea kitu cha msingi sana hapo kwamba nitakapokata tamaa mimi, kuna watu nyuma yangu wananifuata nao pia watakata tamaa. Sasa ili tusiwakatishe tamaa wale, na maana yake ni mimi kupambana. Nashukuru, yani niliamini wakati natoka ukija hapa ni lazima nitapata tu kitu. Na nashukuru Mungu nimekipata kweli.
Mimi nashukuru kwa kunielewa. Sasa hivi sisi ni ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru kwa kunielewa. Na mimi pia nifurahi, nashukuru kwa kunielewa. Nashukuru sana.
Ndugu yangu. Ila sasa Johnson, muda unaenda kwa kweli. Alafu mimi nilitakiwa nikija hapa nimkute nimuulizie, bwana Shem, samahani, mbona nataka na Johnson, unajua. Sasa utarukaruka hivyo kwa sababu huenda sawa huruki huruki, lakini mtu ambaye hajaoa hata kama ni mchungaji ataonekana muuni, unajua kwa namna moja au nyingine. Sasa wewe inakuwaje bwana Johnson bwana? Shida nini shehe wangu?
Wakati bado.
Wakati upi? Kwa sababu mambo mengine unajua Mungu anaweza kukufungia mlango sehemu hivi, anategemea wewe ufanye kitu na ndio ufungue. Sasa wewe shehe wangu hutaki kuoa. Mimi sijui mpango wako hasa ni nini, kwa sababu wako vitu mengi sana.
Dada, vipi? Leo hujaenda sokoni?
Ah, shaenda nimejichokia. Ulikuwa wapi? Mbona sijakuona muda?
Nilikuwa nimeenda huko kwa dadangu mara moja.
Niambie.
Upo.
Ah, nipo nakula good time kiupepo upepo tena hichi ah.
Dada, sasa mimi nimekuja kuambia hivi. Mimi nataka nirudi kule.
Urudi kule vipi kasalimie?
Amna, nikakae mimi hapa nimeshindwa kukaa.
Kapata na wewe utani wako. Yaani juzi tu shindo leo kukaa.
Ndio, nimeshindwa kweli.
Acha hizo bwana. Kwa nini?
Basi tu. Hamna hata kitu.
Sasa leo mdogo wangu, kule ushatoa ahadi kwamba madalali wapangishi. Tena leo hii uambie unarudi kule kwa sababu gani?
Nitaenda kuambia tu basi, wasipangishe tena. Nitarudi kukaa.
Hapana. Sikia nikwambie mdogo wangu. Unajua sehemu yoyote ambayo mmekusanyika ndugu haliharibiki kitu. Kuliko kule utakuwa kama umejitenga. Mimi sikushauri. Na kama kuna kitu chochote kimekukwaza au labda mimi dada yako nimekukwaza, niambie.
Mimi na wewe tena dadangu. Hamna hata ulichonikwaza. Basi tu yani.
Mimi hapa kama dada sasa naongea, naomba usirudi. Tuishi tu hapa hapa. Nimeshanizoesha kuwa na ndugu yangu. Nishazoea nikipika nasaidiwa kupika. Tena uondoke leo? Hapana. Mimi naomba ubaki.
Shemeji ameenda wapi?
Au yuko kwa sokoni.
Ameenda sokoni? Haya.
Tunajua tena mambo ya ushuru, anasema juzi ushuru umepanda. Kwa hiyo akisema akae nyumbani 3,000 kwa siku nyingi.
Kweli nyingi sana.
Kwa hiyo bora tu akapambania huko kombe ya safari.
Haya basi sawa, nimekuelewa dadangu.
Umenielewa? Hauendi tena. Jamani. Mimi ndio maana nakupendaga. Kwa kweli umenifurahisha sana mdogo wangu. Unajua kuna kitu kimoja.
Yeah.
Unaambiwa fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa wewe ukiwa mbali huko afu utanirudisha tena kule kwenye kwa nyuma kule kuboreka. Lakini hapa karibu aka tunashauriana, tunacheka hivyo yani.
Haya sawa.
Kweli. Na sitaki kuisikia tena hiyo kauli ya kusema unaondoka. Sitaki kuisikia.
Jamani, siondoki tena.
Ndio, yani hiyo ndo leo na mwisho leo na mwanzo na mwisho. Tutaishi hapa hivyo.
Haya sawa. Haina shida.
Niambie.
Kwa hiyo sasa tuna
Shoga niambie. Poa. Vipi?
Safi.
Ehe, tuzungumzie habari ya huyo mtu aliyokimbia na madeni.
Ndio nakusikiliza.
Sasa sikiliza, wanasikiliza ni kivipi?
Mwenyewe sielewi.
Uelewi sawa.
Sielewi sasa ndio mtu kashaondoka na hela nifanyeje?
Hapa la msingi ni kumtafuta. Kuna unapojua anapoishi?
Ndio napajua ndugu yangu hapa saa hizi nafanya nini hapa?
Haya ndio madhara kucheza mchezo, mtu amjua anapokaa, shida ndio hiyo.
Yaani nilivyokuwa sina hela ndo navurugwa kabisa.
Akaondoka na hela nyingi. Ana majina manne, sio mchezo mdogo.
Wewe tunafanyaje?
Hapa la msingi nalona mimi. Tumtafute.
Kupitia.
Yaani kwamba tuulizie tu, tunajua anatoka mtaa fulani na yule mama nani pale. Mama Aisha.
Sasa wanadhani tutamkuta anapokaa?
Na hata namba zake za simu hatuna.
Licha namba ya simu, yani pale Mungu unajua mambo ya mchezo yanahitaji hata wadhamini. Sasa sisi tunachezaga michezo yetu kwa kujiamini. Ndio shida.
Na hapa hata tukienda serikalini watatuambia mlikuwepo tena mlikuwa mnaanzisha michezo yenu.
Kwanza kule nani mambo haya? Sijui mambo ya mchezo kupeleka kule. Wewe yani hapa tufanye juhudi sisi wenyewe kumtafuta. Bila hivyo ishakula kwetu.
Unaweza ukaenda kule ukaambiwa kama maana hela nyingi shoga yangu alizondoka nazo.
Na yule kakimbia. Yule shoga yangu kakimbia.
Kilele chote kimekoma kucheza mchezo na mtu usiyemfahamu.
Na sijui mtu wa wapi.
Sasa la msingi na la sekondari.
Hapa tuanzie kwake kwanza. Sijui umenielewa?
Kwake hatujamkuta. Kwake hatujamkuta.
Yaani hapo tena ndio tushukuru Mungu. Unadhani tutapata wapi?
Pesa yangu mimi nishukuru Mungu. Kitu ambacho hakiwezekani.
Unataka kufanyaje?
Nitafanya chochote.
Kipi?
Kokote nitaenda.
Sawa, mimi nitakuwa nafuata mkia.
Subiri hapa la msingi, twende mpaka pale kwa yule mama Aisha yule. Si ndio alikuwa anakuja naye? Yeye ndio kasababisha tumemwandika mjina. Yule mama Aisha yule atatueleza, yani sisi tunadili na yule.
Hivyo.
Mbona atatoa? Yeye ndo atatuonyesha wewe yuko wapi, sawa?
Shoga yangu hapo umeongea.
Ehe, kuliko kusema eti pesa tunaziachaje kwa mfano?
Hela nyingi.
Na ziki. Unacheza na hela eh?
Basi itabidi tuende tu huko. Mimi yani nasijielewi hapa nilipo, wala sijisikii vizuri.
Yaani ndio kilichobaki shoga yangu. Maana hapa tukifanya masiala tumeingia chuo cha kiume. La msingi tumfuate yule mama Aisha, yeye ndo atatuelekeza, yaani tukimbana yule tu, mbona pesa tunazipata?
Basi sawa shoga yangu, haina shida, inabidi tuende tu.
Na inavyoonekana yule mama bingwa eh? Inawezekana kwa kutoroka hivyo hivyo, kimbia madeni hiyo. Kila la mchezo anakimbia.
Itakuwa unafikiri
Pana mtu mmoja tumjui, sura ngeni. Si tena tupate mchezo wa majina yawe mengi, hela tupate nyingi tena.
pate hela nyingi.
Tumeandika tu mtu hatumjui. Haya sasa hizi anatushinda.
Atuingiza cha kiume.
Haya bwana, ndio hivyo.
Ah, twende bwana, mimi naona kama tunachelewa chelewa.
Sio kwamba tunachelewa, tujifunze siku nyingine. Sio kila mtu tunamwandika majina tu, hatumjui alikotoka.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada, vipi?
Safi za huko.
Uko salama za hapa?
Huku salama tu, sijui nyumbani.
Nyumbani hivyo hivyo tu.
Dadako ajambo.
Mzima wa afya. Ila kimenileta kitu kimoja. Dada, mimi shemeji ananitaka.
Anakutaka shemeji yako huyu unakaa naye?
Shemeji huyo huyo.
Yule mwenye midevu au Sama?
Ndio, na midevu yake.
We. Sasa naona alivyopendwa na yule mke wake, na wewe ndo utampenda au?
Si ndo hapo. Yaani akikaa na mimi anaanza kumponda sasa dada.
No.
Anamponda, anamponda ili mimi nimkubalie.
Yaani unajua tabia ya wanaume ndo ilivyo. Yaani hiyo ndo tabia ya wanaume. Yaani hapo sio kadanganyika ukadhani ampendi mke wake. Anampenda mke wake, sasa anatafuta atakuingiaje ili akupate wewe. Kwa hiyo inabidi amponde mke wake. Ukijichanganya sasa imekula kwako mdogo wangu.
Yaani mimi jamani, ananipa wakati mgumu sana mpaka nafikia hatua ya kusema nirudi kule nilikokuwa nakaa mwanzoni.
Sasa wewe wakati mgumu anaokupa ni upi? Kwani unashindwa kumchana makavu yake kwamba humtaki?
Nilishamwambia lakini bado.
Mashemeji wa mjini hao.
Ni shida.
Wewe mwambie ukweli, mwambie na wewe mwambie hivi, sasa nikushauri. Tena usiruhusu kabisa huo ujinga kwa sababu wewe mwanaume ni mshenzi. Yaani unaona kabisa dada yako ni mkewe. Leo anakuja anakutongoza wewe. Amekosa wanawake wengine huko nani?
Si ndo hapo mimi nashangaa. Yaani katika kote kuzunguka ina maana yeye hajaona wanawake wa kuwatongoza huko barabarani.
Wanaume ndo alivyo mdogo wangu, ila mimi cha kukushauri yani usije ukakubali kabisa, yani hata kidogo. Tena uwe mkali na mazoea naye achana naye kabisa. Ukimuona kama hujamuona vile, salamu umepita. Umenielewa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Maana mashemeji wa mjini mwenzangu hao anakufunua, anataka kugombanisha na dada yako sasa. Wewe unafikiri dada yako akija akijua inakuwaje?
Wewe cha msingi mwambie sitaki mazoea na wewe, na ukiendelea na ujinga wako namwambia dada.
Sawa.
Sijui umenielewa? Yaani hata sikuumize kichwa, yaani jambo dogo sana hilo.
Eti.
Yaani ndio linakusumbua kabisa. We.
Dada linawazisha.
Yaani mbona jambo dogo hilo, mwambie ukiendelea kunisumbua namwambia dada, arudi tena yule. Utakuja kuniambia umeniambia.
Sawa.
Haya mwa karibu.
Asante.
Nikuandalie nini mdogo wangu?
Chochote tu dadangu.
Kama
Jamani, nikupe wewe sasa uniandalie.
sawa. Sasa sijui unamuogopa dada yako sijui nini.
Nimekuelewa.
Sasa mtu kama yule atakufanya nini unavyodhani?
Hawezi kunifanya chochote.
Na ule ufupi.
Shoga mazito.
Mwanaume mfupi kama
Maana bwana angekuwa kidogo afadhali. Haya yule useme kama anampenda yule mdogo mtu anampendea nini?
sasa mimi nilichomshauri dada yako umemwambia? Oh, sijamwambia.
Kasemaje?
Sasa kwa nini hujamwambia? Jambo zito kama hili shemeji yako anakutongoza, unashindwa kumwambia dada yako jamani.
Bora angemwambia dada yake.
Hii mimi mwenyewe nikasema au naye anamtaka shemeji yake.
Shoga yangu atakukuta mambo.
Nikasema sio nitanikuta jambo mimi. Hem tu discuss mimi na wewe hapa. Kwa nini mimi nimetongozwa kwa naacha kukuambia dadangu?
Kwani baba wana yao tena?
Wale watakuwa wanatakana shoga yangu.
Shoga yangu kwa umbea huo watajuana wenyewe. Yule mdogo mtu, yule pale shemeji yake. Haya ni uso.
Basi ndio hivyo, mimi nikasema ngoja nikuje nikubwagie. Umbea ndio huo nimekuletea.
Shoga buyu mzito. Kama kweli shoga.
Ni kweli mimi na 100% yule hawezi kuja kuniongea kitu cha uongo. Yaani atoke huko kwaje anipe uongo mimi? Ni kweli yule bwana atakuwa anamtaka. Na yule bwana atakuwa ndio tabia zake watu wafupi, unajua tabia zao watu wafupi.
Ndio tabia zao hizo.
Hii
Je, watu wafupi na wewe umejulia wapi?
sio nimejua wanarizikaga.
Je, atakukuta mambo wewe na umbea wako huo wewe.
Jamani, wafupi wanarizika. Hawarizikagi hata siku hii. Shoga yangu itakuwa ni kweli yule bwana amemtaka yule mtoto. Ila sasa wasiwasi wangu wale watakuwa wanatakana. Kwa nini hajamwambia dada yake?
Wewe tena hebu nendaga mimi naondoka zangu.
Sawa, mimi ndio hivyo nishakwambia. Ngumbea ndo kama huo, umumunye ubuyu.
Jamani. Makubwa.
Niambie mpenzi wangu.
Safi vipi?
Safi.
Nimekumisi.
Nashukuru. Mimi pia nishukuru kwamba umefika muda mwafaka.
Eti?
Yes.
Niambie.
Nikwambie nini wakati kila kitu najua kwamba nakupenda mpenzi wangu. Kwa nataka kuniambia kila siku tutakuwa tunarudia yale yale kwamba nakupenda nakupenda mpaka lini?
Jamani, lazima urudie kila siku mbona unanipenda.
Sasa hiyo basi itakuwa ni wimbo sasa.
Hamna bana.
Sure.
Kweli.
Amini ninachokwambia mpenzi wangu.
Lazima uniambie kwamba unanipenda kila siku. Mimi sina mke wako au una mwanamke mwingine?
Sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Sasa unabidi uniambie unanipenda kila siku. Ila tuachane na hayo kwanza. Mimi na jambo nataka nikueleze. Unajua mimi kukaa zangu pale nyumbani kwa dada, kutoka kule nilipokuwa naishi mpaka kuja kukaa na dada pale. Nilienda kwa nia njema na nzuri, umeona. Lakini sasa mambo yanayotokea sipendezwi nayo.
Mambo gani hayo?
Niambie shoga yangu.
Safi vipi?
Mbona umenywea hivyo?
Hamna basi unajua tena.
Kama umekutana na mafuriko.
Ah, kawaida shoga. Vipi?
Shwari.
Za hapa kwenu?
Mimi namshukuru Mungu niko poa.
Wazima.
Kabisa.
Amani.
Mbona unanitisha shoga yangu?
Ah, nijue shoga yangu, amani imetawala.
Amani ipo.
Eh?
Ipo shoga yangu ya kutosha.
Kweli. Basi sawa. Shoga yangu, mimi kuna kitu kimenileta hapa. Yaani mwenyewe ni ile inabidi nikwambie. Sababu ni mazito na sijajua utayapokea vipi.
Mbona unanitisha?
Wala sikutishi, ila ni mazito kidogo. Mimi nimepata taarifa kwamba bwa shemeji kamtongoza mdogo wako,
Nahisi sijakusikia. Unasema?
mumeo kamtongoza mdogo wako.
Cleopatra.
Huyo huyo kwa mdogo wako mwingine. Hayo ndio niliyopata mimi. Nikasema hivi ni kweli? Koja kwanza niende nikamwambie mwenyewe, labda mwenyewe hajui, kama anajua basi ajue, mambo yashatangazika mtaani. Upo
Kweli unaweza ukapita ukawa unajiona mwenyewe uko sawa, kumbe watu wanakunyoshia video.
haswa shoga mtaa mzima. Kuna sijua mumeo kamtongoza shemeji yake, mumeo kamtongoza shemeji yake. Aibu kakuzalilisha, kama kweli kafanya mumeo kakuzalilisha.
Hivyo wanawake wote jamani, kwa mpaka kwa mdogo wangu.
Ndo hapo niliposhangaa mimi, kitu gani kakosa nini?
Wanaume hawa mazigo ya mavi.
Kwa shoga yangu, kama hujui yanayojiri mtaani ni hayo, mimi nikabidi nikuletee,
Nashukuru sana shoga yangu.
ila pole.
Maana siku zote anayekuambia hivi huyu anakupenda, mbaya yule anakusengenya pembeni.
Kwa hiyo kama hata sikutaka maneno mitaani, kwa moja kwa moja mwenyewe nafikishia. Na ndio maana nimekuja nikuambia.
Kama kashindwa kuniambia mdogo.
Kama mdogo wako hajakwambia, alikwambia, lakini mimi ndo nakufikishia.
Nashukuru sana.
Yaani kama umenitoa kwenye kiza ambacho nilichokuwa nimefubikwa humo ndani. Asante sana Salama.
Kwa hiyo shoga yangu unataka kuniambia ulikuwa hujui?
Aniambie wapi mimi? Je, kama mambo anayataka mimi ataniambia?
Kwa mdogo wako hajakwambia chochote?
Sijui mimi. Kumbe naishi nyumba moja na mke mwenzangu.
Basi makubwa.
Maana si ndugu tena, mke mwenza.
Shoga makubwa. Pole.
Asante shoga yangu.
Haya, mi yangu hayo tu shoga yangu, naomba niende.
Haya poa da.
Haya, ndo maisha tena.
Haya karibu.
Haya, asante.
Cleopatra na Mangwende. Ama kweli ndugu hawa. Za hapa dada.
Nzuri. Za nyumbani kwako?
Sisi tunamshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri.
Mumeo ajambo?
Hajambo.
Karibu.
Asante dadangu. Dada, kuna uvumi au kuna taarifa ambazo zinaenea kibinadamu sijazipenda. Na katika kupeleleza nikaja kusikia chanzo kinatokea hapa. Yaani wewe ndio unatoa hizo taarifa kwamba mimi, yani ipo kama unanichafua mimi na familia yangu kuhusu mume wangu, kwamba eti mume wangu anatembea na mdogo wangu. Sasa mimi unajua sipendi makelele, alafu sina swaga hizo. Kwa hiyo na maana nimekuja ili nijue tatizo ni nini dadangu mpaka habari hizo zinaenea, na ikiwa wewe ndio mvumishaji wa hiyo habari.
Mimi nashukuru kwanza kwa kuja kuniuliza. Habari hizo unajua nimezipata kwa mdogo wako mwenyewe. Mdogo wako mwenyewe kanifuata paka hapa nyumbani kwangu. Jamani, kule uwanja tulipokuwa tumekaa siku ile kama panaongea pale chini pangekwambia. Ningenitolea ushahidi.
Cleopatra.
Huyo huyo kaja kanielezea. Mimi sasa nikashangaa. Mambwende huyu huyu anamtaka shemeji yake. Mimi nikamuuliza yule mtoto, umemwambia dada yako? Oh, mimi naogopa kumwambia dada, sijui ndo atanielewaje, sijui atanifikiriaje. Mimi sasa yule ndo dada yako. Usipomwambia yeye utamwambia nani? Unaona? Sasa mimi kilichokuwa kinanishangaza hasa, nikasema huyu itakuwa kuna kitu au na yeye watakuwa wanatakana na yule bwana. Shaona bwana. Sasa mimi kusema kweli shoga yangu, mimi kweli ile friji langu ile kidogo lina matatizo. Aligandishi vizuri. Nikatoka hapa hadi kwa rafiki yangu nikambwagia na yeye ubuyu. Lakini mdogo wako mwenyewe ndo alikuja nyumbani kwangu kuniambia.
Sasa mimi ndo nashangaa kwamba nimekaa nyumbani, Salama anakuja kuniambia mambo kama hayo. Nikaona mbona yule dada mimi naheshimiana naye, na hizi taarifa kama ingelikuwa kweli zimefanyika au zimeongeleka, kwa nini dada asinifate kuja kuniambia chochote? Ina maana ni habari ambazo zinaenea. Hebu kwanza nikajua ukweli halisi.
Mimi nachoona hapo cha nani mwenye makosa hapo ni mdogo wako. Kwa sababu kama yeye kweli hichi kitu hajakipenda, eh? Unajua ushemeji ni uzito. Alafu wewe ni dada yake unajua. Kitu hajakipenda na nimetongozwa na shemeji yangu mimi sijapenda. Kwa nini sikuambie? Ndio hapo nilipogundua kwamba na yeye pia atakuwa anamtaka shemeji yake. Kwa hiyo hapa kuna kitu hapa shoga yangu. Kwa hiyo natakiwa ukae uwe makini, kuna kitu kinachoendelea. Yule bwana anakuambia sio mtu. Hivi leo kule kwenda kumtangaza shemeji yake. Shemeji, yani bora hata mtu baki au watoto wa Uswahilini tukisema kweli. Shemeji toka nitoke na wewe mke. Kweli.
Kweli. Basi mimi daji nimekuelewa dadangu, na nitalifanyia kazi. Na huyo Cleopatra leo leo nataka nikakae naye chini ili aniambie ukweli halisi ni nini. Na kwa nini avumishe habari kama hizi na zina ukweli gani ndani yake.
Ehe. Shoga yangu itakuwa kweli. Yaani alivyokuja yule mtoto kuniambia kaja hangu wangu
Ina maana tayari
kwa tayari nini na wewe. Yaani sijamaanisha kwamba, yaani mimi sijamaanisha kama tayari sio kanijaza tena lawama zingine. Mimi nimemaanisha kwamba ni yani kweli kwamba yule bwana wako anamtaka shemeji yake. Lakini hapo kwenye tendo sijafika, sijajua sasa kati ya wao wewe ndio utambana. Ndio ujue kwamba lile tendo limefanyika. Ushanielewa hapo shogangu?
mimi nimekuelewa dada. Mimi hasa hapa siwe mkaaji Wala siwe mzungumzaji sana. Mimi acha niende. Muhimu kwamba nimeshajua ukweli, nitaenda kumfanyia kazi.
Basi sawa shoga yangu, haina taabu. Wewe nenda kaongea naye.
Nisamee kama nimekukosea dada yangu, ila kiukweli ilikuwa imeniuma, ndio maana nikaona nije nikuulize.
Mimi hujanikosea. Na hapo si unaona sasa hivi umekaa umeona eh?
Nimerelax kwa kweli, nimepumua yani.
Umeona? Kwa hiyo miaka sijachukia. Sasa cha kunichukiza mimi nini shoga yangu? Na wakati umekuja kuniuliza kwa nia njema na unataka kujua.
Ah, watoto hawa.
Yaani hapo hapo rafiki yangu, yaani hapo tukisema umlaumu mdogo wako pia naona kama sijui nisemeje. Yaani hapo wote wana makosa. Kwa hiyo hapo cha msingi nenda kakae naye chini. Ongea naye taratibu. Utajua ukweli wote, lakini ukianza pa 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 pa, hamna utakachokijua.
Ni kweli.
Wewe nenda kaongee naye.
Haya dada, mimi naenda.
Haya mdogo wangu, karibu.
Haya dada.
Haya. Karibu.
Asante.
Haya.
Cleopatra mdogo wangu.
Niambie dadangu.
Kwanza nilikuwa sikuoni, umeenda wapi?
Si unajua tena mimi mambo ya kuzurura zurura. Mitaa yote nishamaliza sasa hivi.
Nimekuita hapa, nina tatizo ama nina kitu nataka nikuulize.
Tatizo gani tena dada?
Maana sio vyema mimi kama mkubwa alafu kukaa na kitu rohoni.
Kweli.
Unajua kitu cha kuweka rohoni kinaleta hasara kubwa sana au maafa. Mimi wewe ni mdogo wangu kabisa. Ujue utanificha, utanidanganya, lakini nitajua tu. Sasa mimi nisingependa kwamba nijue kwa watu baki au nije nijue eti kwa kuchunguza, ilhali wewe ni mdogo wangu kabisa. Lakini kwa kuwa umekataa na kusema alipo, basi subiri tuone.
Kweli dada, hamna chochote. Mimi na shemeji tunaheshimiana. Umeona? Kwa hiyo ingekuwa na sababu yoyote, yani kungekuwa kuna kitu chochote ambacho kinatokea, ningekwambia na ningekuweka wazi, wewe ni dada yangu. Kwa hiyo hamna chochote. Mimi kati yangu mimi na shemeji hamna.
Mimi sina tatizo na wewe mdogo wangu, na pia nilivyosikia hilo neno limeniuma na limenistua kwamba kitu kama hichi ni cha familia, kwa nini asinishirikishe mimi akatangazia ulimwengu? Ila kwa sababu umeshakataa, basi
Kuwa na amani dada yangu.
mimi na amani.
Haya.
Sasa tunafanyaje?
Kuhusu nini tena?
Maana mimi hapa hata sijisikii poa.
Unaumwa?
Nisi kama malaria fulani hivi.
Kapime. Au ndo unamsubiri madevu arudi?
Strict. Kabisa. Alafu mimi sipendi, unajua ile shemeji yako eh. Masiara ya hivyo mimi sitaki.
Au usijali, sasa hivi nitakuwa sikutani sana.
Unajua yale madevu mimi ndo ugonjwa wangu.
Ndo. Ngoja basi niende nikachune kitambo.
Uende tuende.
Si unaumwa wewe?
Ai, ndio nikaenda Israeli nimuone peke yangu na
Msikie shemeji. Dada yako yupo?
Dada hayupo, mbona hivyo?
Very good, very good, very nice. Very congratulations, excellent. Nice. Katika vitu ambavyo navihitaji ni confidence. Kuna confidence alafu kuna private. So private candidate ni private life. You know, understand? Private life is the one to hide someone don't know. Yani kuficha ili someone asijue. Sasa mimi kuna kitu nataka nikufanyie surprise.
Kitu gani?
Yes, thank you. Una maswali mazuri sana kitu umeona. Shemeji wewe bwana. Umeona eh? Kitu ambacho nataka nikufanyie kitu ni nimekaa muda mrefu sana na kuangalia tu unaua chawa, unaua chawa kunguni na kuangalia tu. Nasema shemeji huyu anatakiwa awe ana ya kufyatira. Unajua ya kufyatira, ya kufanya hivi, ya kupangusa.
Taki.
Yes. Ya kufyatira bwana. Nimeamua nikufanyie surprise ya 370,000.
370,000 hiyo.
Yes. Close your eyes. Just close your eyes. Someone want it's you. It's you you in zawadi. Oh, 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 oh. It's your way. Oh, thank you. This one.
Shemeji.
Yes. Sasa kabla hujasema wow shemeji, unataka uiangalie alafu wow, thank you. Haya, close. Sema wow, Close, open. Sema wow, thank you.
Wow, thank you.
Okay, sasa hii ni sharti ni moja. Hii nilikuletea wewe. Dada yako abaki vile vile na kunguni. Hii useme kakununulia someone. Lakini sharti la hii ni moja tu. Unikubalie tuendelee kuwa wapenzi.
Umerudi kule kule.
Kwa nataka nirudi wapi?
Bado unaendelea na mada yako.
Kwa sababu wenyewe wanakwambiaje, wasana wanasemaje? Usitukane mambo hapo hujavuka mto. Wewe shemeji bado unatumia kiswaswadu tu afu hutaki kuwa na maisha mazuri. Smartphone ndio maisha mazuri. Waangalia wanaotumia smartphone wote ndio wana maisha mazuri. Waangalia wanaua wakunguni, wanaua wachawa. Rafiki yangu hakuna. Hakuna. Hey. So just agree me to allow into your heart and to control your heart. So I give you this one. Promise me. Promise.
Sasa nikupromise nini?
To love me.
Hey, nitakupenda.
We utanipenda hivyo kikulia, mimi siwezi mapenzi ya. Ongea basi romantic shemeji, ongea.
Sawa, nakupenda.
Are you sure? Nikwambie kitu. Ili bwana, ili zawadi humu hamna kanyanga wala sio sehemu za Kariakoo. This one box lime contain a lot of money. I mean 2000 3000 K, 350,000, 370,000. This one contained in ingredient humu. Umeona bado? Kwa so naomba nichume.
Nitakuchuma baadaye.
Wewe bwana unaona hadi za ajabu ajabu shemeji wewe.
Baadaye bwana na wewe shemeji.
Kweli?
Baadaye.
Utanichuma? Sasa na kingine nataka baadaye tuonane sehemu fulani vitulivu, turudishe ili deni.
Sawa, usijali.
Sio sawa, usijali, uniahidi ujinga.
Yaani ujue imefikia hatua sasa hivi mpaka napewa simu. Kwa sababu jambo langu nilikuja nikakuelezea kuhusu shemeji lakini hukulichukulia maanani.
Kwa hiyo ulivyopewa simu umepokea?
Ndio nimepokea, sababu nimekuja hapa nikuelezee.
Kwa hiyo inavyoonekana una mpango naye mpaka unapokea zawadi zake, si ndio?
Mimi sasa ningekuwa na mpango naye kwamba ningeshaanza kukueleza kuanzia mwanzo.
Na simu sinaona ndo kwanza mpya hiyo. Sijaifungua na kuifungua.
Unajua kama unaniletea mapicha picha yani sielewi yani.
Sasa uelewi nini wakati mimi nishakuelezea?
Yaani nahisi unaniigizia yani.
Nikuigizie nini sasa? Wakati kila kitu nimekuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mpaka simu hapo nimekuletea. Sasa ningekuwa nahitaji mimi kuwa na yeye, na maana ningenyamaza.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unafikiria nini?
Mimi sielewi.
Uelewi cha kufanya. Kwa maana hiyo uko tayari kwa lolote ile ambalo litakukuta, si ndio?
Sio hivyo. Namaanisha sijajua chochote.
Shika simu yako.
Sasa mbona unanirudishia?
Shika simu yako. Nakusikiliza sasa.
Tunafanyaje?
Mimi sina cha kufanya. Nisubiri hapa.
We nani tunaharibiana starehe? We nani mchana mchana jamani, kwa kwenye vyumba vya watu? We nawe baba, mbona wewe sio mstaarabu? We nani una jina? We nani sio na jina? Wewe nani? Oya. Oya mwanangu, wewe unataka nini wewe? Wewe unataka nini wewe?
Tulia.
Shenzi na madevu yako, wewe ni aibu, wewe ni haya.
Oya wewe mwanangu wewe. Wewe mimi mwenyewe mgomvi ujue. Mimi mwenyewe mgomvi.
Oa, tulia. Tulia.
Waulize Kinyantira Mwanagati.
Tulia.
Mwembe supu kote huko mimi kwa ugomvi. Mimi nanunua ugomvi mazizini mpaka machinjioni kote kwa sababu wewe unaniambiaje?
Oa babu. Oa, eh. Babu, unazana?
Zana za nini? Mimi zana nazo. Ah? Mwanangu mpaka mgando uongo.
Oya mwanangu tulie.
Beba huyu, beba peleka kule.
Oya mwanangu tulieni mwanangu.
Tulia.
Mimi na mke ujua, mimi na mke.
Oya mwanangu sikiliza, mimi mke wa mtu mpaka mke wa mtu. Mimi wa mtu ujue.
Kama ungekuwa na mke ungetongoza na mwenzako.
Amoni uko mpaka mgando mimi. Mwanangu mimi na mke mimi. Mwanangu mimi na mke. Mimi na mke jamani, mnanipakaje mgando? Mnanipakaje mgando jamani? Mimi na mke. Brother ujue una brother ujue una utu mwanangu. Brother utu huo. Mimi na mke jamani. Mimi na